Aliongea miaka miwili nyuma. Nafungua redio Tandahimba. Subutu.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa. Bwana, katika pita pita zetu bwana, leo tumekutana na Issa maeneo haya. Yupo maeneo haya kidogo tuweze kupiga naye story mbili tatu, na bila shaka mashabiki na mafansi wote wa WCB mnamfahamu Issa ni nani. Leo tumemfuma maeneo haya tuweze kupiga naye story mbili tatu. Issa.
Wanasema Issa Azam mnyama.
Issa mnyama.
Na tuko kwenye maeneo yetu haya ya Simba, maeneo ambayo ni sahihi na yenye hati na TIN number, tofauti na utopolo. Utopolo wenyewe wameambiwa pale wasikae, waende Mabwepande. Ubishi wao tu.
Sawa sawa. Bwana, hongereni sana bwana Wasafi, mna shaini.
Wasafi.
Usafini ni kushaini.
Shaini sisi kawaida yetu bana, kama unavyotuona swala la kushaini Wasafi kawaida yetu, na umeona Mwijaku, H Baba wote wana haha.
Bwana.
Na lazima tuelewe kwamba mwenye hela ana hela tu. Mwenye hela ana hela tu. Na ndugu yangu, hela sio nywele. Hela sio nywele.
We.
Hela huwa inajionyesha. Hela ikiwepo, mwenye hela akiitoa, Mungu anamuongezea.
Sawa sawa.
So unakuwa una hela tena utoi hela, unakuwa kama ya Ivinza. Ya Ivinza alimfai kuku la mwenye kuku.
Bwana, tumeona mmemuongeza msemaji mwingine bwana H Baba, mzee wa Mwanza, mzee wa Sato, ameingia ndani ya Wasafi kwa mara ya kwanza kabisa.
H Baba na Mwijaku wale ni influencer Wasafi Bet, na nia na mazumuni bendera ya Simba waipeperushe bendera. Na Diamond hana baya. Diamond hana dhambi. Diamond peponi moja kwa moja. Mapema tu. Kama ana dhambi basi hizo dhambi atupe sisi.
Mondi ni peponi Tukae kabisa kwanza Issa.
Mondi moja kwa moja.
Mondi Hata kifa leo hii.
Peponi moja kwa moja, hana dhambi. Hana dhambi. Diamond hana dhambi. Hana dhambi. Hana dhambi. Unataka kujua hana dhambi, tuangalie sisi. Tumepoa. Makrauni full tank. Mboga 8. Raha tupu. Hana dhambi Diamond.
Mondi.
Hana dhambi.
Sawa sawa.
Platinum, Simba, Chibu Dangote, DD3, mtoto wa Kimanyema, Balaa, Tandale.
Nyange, Issa huyo.
Balaa kabisa. Kwa ndugu yangu, maana hii mtu ambaye alikuwa anaongea uongo, unafiki, umeona wote wale. Wameelewa kwamba Diamond ana mzigo, hela ipo. Na hela ya Diamond sio ya kuungaunga. Hela ya kutosha. Maana nawaambia watu waje wale hela ya Diamond.
Waje.
Waje kula hela ya Diamond. Kwa sababu Diamond ana hela nyingi.
Tuliona shamla shamla pale juzi pale Mwanza. Tuliona H Baba alisema kwamba Diamond Platnumz, ninaomba unisamee yale mabaya yote ambayo nilikusemea. Unadhani kwa nini H Baba aliamua kuomba msamaha nyumbani kabisa Mwanza baada ya Diamond Platnumz kwenda kule?
H Baba alikuwa anapewa uongo. Sasa mtu anayeongea uongo na H Baba anafanya ibada, ana hofu na Mungu. Mwijaku anafanya ibada, ana hofu na Mungu. Ule uongo ambao unaongea sasa umewasuta. Ndio maana wameomba radhi, wasamehewe. Na sisi tumewasamehe. Sisi binadamu ambao tupo hapa duniani tunakosea, sio kamilifu. Kwa hiyo tumewasamehe na waje wapambane wafanye kazi.
Lakini kuna
Dunia kubwa hii. Hii dunia kubwa kaka. Huwezi kula peke yako. Na naambia watu waje kula hela ya Diamond, hela ni nyingi. Mimi simalizi.
Waje.
Waje kula hela ya Diamond. Nawaita Mchumari aje, Alikiba aje kula hela ya Diamond. Waje kula hela ya Diamond. Hela nyingi. Hela nyingi haishi.
Kwa hiyo Harmonize naye aje.
Watu wote waje.
King Kiba aje.
Watu wote waje. Diamond atembelee kiki ya magari. Diamond ananunua magari. Diamond afanye biashara ya mayadi. Si posti hizi gari range kama zako ili tuuze, afanye biashara hiyo. Diamond ananunua gari Rolls Royce, Discalade, V8, V8. Kwa Diamond haongei uongo. Diamond hana mambo, si uone kibango, si kiki, piga kazi. Hii pia 4 kali.
Ngoma kali kusaidia watu. Chukua crown mpe ISSA AZAM, chukua gari mpe Juma Lokole, chukua gari mpe Sukimu, chukua gari, chukua Braves, chukua gari mpe Lukamba, chukua gari mpe Suwalia. Anagawa magari kweli. Sio katoo. Wana enjoy. Wewe basi hala nini wewe? Ndio Diamond hana dhambi. Hana dhambi. Dhambi zake zote tunachukua sisi.
Mnazibeba.
Sisi dhambi zake hana dhambi.
Sawa. Sasa bwana, juzi baada ya H Baba pamoja na Mwijaku pamoja na nani yule Baba Levo kuonekana pale Mwanza, na watu wanasema kwamba sasa hivi Diamond Platnumz Machawa ndio wanampa nguvu kubwa sana kwenye mziki. Yaani Diamond bila Machawa hawezi kustahimili mziki huu ambao anaofanya.
Kwanza machawa wapo huko huko kwa watu wengine huko. Sababu chawa ni mtu ambaye hana msimamo. Lakini sidhani kama eti kutana mtu kamuita chawa amshike kwanza simu hizo. Utoe gundu kwanza. Hiyo ni 13 Pro Max.
Hii simu hii.
Sasa kuna chawa anatumia 13 Pro Max. Diamond ana mainfluencer. Machawa hapo kule wana njaa.
Hii simu shilingi ngapi kwanza?
Hii 13 Pro Max GB 512 ni milioni 3,700,000.
Simu milioni 3.
Milioni 3,700,000 ambao kule ukitoa unanunua kiwanja. Kule kwa zetu wale. Wale wenzetu wa Makonde wale. Ukiwa hapa wananunua kiwanja. Wana njaa hatari.
Kule kwa Konde Gang.
Ndani nakupa hizo.
Za ndani ndani.
Njaa.
Isa huyo ananipa ubuyu.
Njaa. Kwa kuja wenyewe huku wale, sio kwamba eti wameitwa, wameona mafanikio ni ya kweli. Walihisi labda Issa kupewa gari ni katoo. Wakasikilizia. Tukatoa kadi mezani. Wakasikilizia bima hiyo hapo.
Walisema Issa weka kadi tuone.
Nikatoa kadi mezani. Sasa leo hii mwambie yule bwana anayeposti magari yale ya South, namba za South ile anasema magari yake. Ile ni adi ya mtu. Ile ni katoo biashara.
Yale ya yenye
Sasa namba za bongo zile. Tumia akili. Jiongeze. Wewe toka ongee na fungua redio Tandahimba, kafungua redio. Yule muongo. Alafu sasa ukiwa muongo unasahau. Aliongea miaka miwili nyuma. Nafungua redio Tandahimba. Sasa redio hiyo redio shilingi ngapi? Redio simple kufungua tu. Kwa sababu ana hela.
ana mane.
Sasa redio kama online kama hivi. Kamera watu wanaongea tu. Sasa ukanunua range. Subutu. Basi hala ni wewe.
Renji ya Kajala. Ya Kajala.
Nakwambia nani? Tie kadi mezani pale. Atie kadi baba kama yangu ile. Ba ti namba nini? Mimi ingia hapo, andika TRA hapo. Ingia sasa hivi hapo mpaka bima yangu kubwa. Bima kubwa. T 600 960 DWA. Angalia jina hapo. Angalia jina hapo, afu ingia kwenye bima, angalia bima gani? Sio bima ya 150,000.
Bima kubwa.
Kubwa. Ni gari yangu mpaka sasa hivi ni milioni 30.
Milioni
30. Marimu yale master cover Bakhresa, yale mziki wa Dick Sound, mastarimu. Kwa mimi ni hali. Kwa sasa mpaka sasa hivi hatari. Kwa hata bima yangu ni kubwa. Angalia hapo. 960 DWA. Hatari. Diamond huyo. Gari yangu mshale kila siku ni Fatuma.
We.
Kati Fatuma. Kati Fatuma. Kati Fatuma.
Ile crown.
So mimi Allah, so mimi Platinum.
Isa.
Bala mnyama. Aliongea miaka miwili nyuma. Nafungua redio Tandahimba. Subutu.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.